Wizara ya Elimu imesisitiza kuwa imeweka mikakati ya kutosha kukabiliana na udanganyifu, huku Katibu Belio Kipsang akitoa onyo kali kwa wanaojaribu kutatiza waalimu wakuu kushiriki udanganyifu wa mitihani ya kitaifa.
Aidha, mwenyekiti wa baraza kuu la mitihani nchini KNEC Profesa George Magoha ameonya kuhusu mawakala wanaoshiriki udanganyifu kuwa watakabiliwa vikali.
I went to Kisii, Nyamira, Migori, and Homa Bay. But we don't want you to go and stigmatize Kisii as if the whole county is full of exam kits. We are focusing on 4 secondary schools there. We are focusing on 5 secondary schools in Meru, 3 in Garissa, and I could go on that way. The reason why we do not want to give you the identity of these schools is very simple. We want to honor our children until the examination process is over. I have always believed very strongly that if we are able to convert one person from bad to better, it is better than shooting that person. And because of that, we crave your indulgence. We are not going to be cowed, and we are going to continue with what we are doing.